Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mada leo inasema nguvu ya jina la Allah Al-Latif mara 129 katika kutatua shida za wanawake. Ndugu zangu, wanawake hawa kina mama wana mambo mazito sana. Leo kuna wanawake wametelekezwa na waume zao. Kuna wanawake leo ni wana shida ya uzazi. Kuna wanawake leo maskini Mungu kwa namna moja ama nyingine wanachukiwa na wakwe zao, wanachukiwa na mawaifi zao, wanaishi katika ndoa lakini katika mazingira yaliokuwa magumu sana. Leo nataka nikupe faraja. Faraja yenyewe ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake Al-Latif. Ndugu yangu katika imani, jina hili nitakwenda kukuelekeza utakwendaje kumwambia Mwenyezi Mungu au kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanamama ambaye unateseka katika ndoa yako, wewe mwanamama ambaye tayari leo nuru haiba imeondoka wewe katika mwili wako, hupendwi, ukionekana sehemu watu wanakunyanya, wanakutema mate, ukizungumza jambo wewe hata likiwa zuri kwa watu linakuwa ni baya. Inafikia hatua mume wako akikuona kama vile kaona kinyago, mapenzi na wewe amekuwa hana tena. Basi nenda karejeshe upendo, nenda karudishe mapenzi, nenda karudishe haiba yako kwa kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake hili Al-Latif. Nitakuelekeza mara ngapi utasoma, namna gani utafanya ili kuweza kurudisha hali kama hiyo. Lakini vile vile kuna baadhi ya wanawake wako katika sehemu za kazi, aidha ipo ofisini au sehemu, lakini sehemu ya kazi, kutokana na jinsia yake, kwa vile ni mwanamke, basi anaweza kanyanyasika, anaweza asithaminike katika ile kazi kwa namna moja ama nyingine, kwani pengine kwa ajili ya jinsia yake tu. Basi wallahi, nenda kamshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake Al-Latif. Utakwenda kuona maajabu na nguvu ya jina hili jinsi gani linavyokwenda kufanya kazi wewe juu yako mwanamama. Kuna baadhi ya wanawake leo wametolewa posa, hapo ana barua mbili, ana barua tatu, lakini kila mwanamume anayekuja kumchumbia hafikii mwisho. Ama wako baadhi ya wanawake kwamba kila anapoolewa huwa hatulii na wala hakai katika ndoa yake. Basi nenda kamshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake hili Al-Latif. Utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliokuwa makubwa sana. Lakini wako baadhi ya wanawake wametolewa katika ndoa zao na mashoga zao na mashosti zao ambao walikuwa pika pakua pika pakua, ikafikia hatua akamzunguka mwenziwe na kumchukulia mume wake. Wallahi utakwenda kumshtakia Allah kwa kutumia jina lake hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitakuelekeza mara ngapi utakwenda kulifanya biidhnillahi Ta'ala. Leo hii dua ni kwa ajili ya wanawake, ni kwa ajili ya wanawake ili kwenda kurudisha mapenzi, kwenye kurudisha haiba, kwenye kurudisha kuonekana mtu hafai mpaka kuonekana anafaa. Twende sasa nikakuelekeze biidhnillahi Ta'ala namna gani utakwenda kulisoma na kulitumia jina hili. Jambo la kwanza, mwanamama, utachukua udhu wako, utachukua udhu. Baada ya kuchukua udhu utaelekea kibla, na kama ni mswaliji basi itapendeza ukaswali salatul haja raka mbili. Baada ya kuswali salatul haja raka mbili, ile raka ya mwisho unapoimaliza kwenye swala yako pale, ushatoa salamu alaikum wa rahmatullah kushoto kulia, na ukatoa salamu alaikum wa rahmatullah kushoto, utaleta istighfari pale, utasema astaghfirullah, astaghfirullah. Leta istighfari mara 100. Ukimaliza hapo utasema subhanallah mara 31, mara 33, utasema alhamdulillah mara 33, na utasema Allahu akbaru mara 33. Ukimaliza kusema astaghfirullah mara 100 na ukasema subhanallah mara 33, ukasema alhamdulillah mara 33 na ukasema Allahu akbaru mara 33. Baada ya hapo sasa tia nia, mwambie Rabbi, naomba dua hii mimi.
Nahitaji kuolewa, nahitaji stara, lakini mpaka leo wachumba wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Na kuomba ya Rabbi, kwa jina lako ya Latif, niletee mume aliyokuwa bora, niletee mume aliyokuwa mwema. Wallahi nakuhakikishia mama yangu, kama utasoma dua hii ndani ya siku 21, wallahi lazima utakwenda kupata majibu ya dua yako hiyo. Kama utasoma kitakwa, utasoma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako na ukasoma kwa yakini, ndani ya siku 21 utaona majibu yake. La, pengine wewe unanyanyaswa katika ile nyumba uliolewa, aidha mawifi zako, wakwe zako hawakutaki. Maana kuna baadhi ya ndoa mume na mke wake, lakini wake wale wazazi wa mume hawamhitaji mke. Nenda akatumie dua hii ya Latif kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo utatia nia zako vile ambavyo wewe unavyohitaji. Ukimaliza kutia nia, ndio utakwenda kulitaja ile jina la Mwenyezi Mungu Al-Latifu, lakini wewe utatumia herufi ya ye, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Hii ya Latif utakwenda nayo mpaka mara 129, mara 129. Ukimaliza mara 129 utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 129. Tena chukua ile swala nyepesi, ile swika nyepesi tu, sema Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammadi ya rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammadi ya rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammadi ya rabbi salli, mpaka mara 129. Utafanya kazi hii kwa muda wa siku 7, na kila siku ifanye katika nyakati za usiku, wallahi kuanzia saa 6, saa 7, kwa uwezo wako utakayeweza. Ndani ya siku 21 wallahi nakwapia Allah atakwenda kukupa majibu ya dua yako hiyo uliyoomba. Kama utakuwa na maswali, acha komenti yako hapo chini, ama unaweza ukanicheki katika namba yangu ya simu ya 0756 81 11 mwisho 26, ama 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.